As a party, ODM, we made a very serious concession not to have our presidential candidate next year.
Na vile tumesema ya kwamba baba alituacha to support Ruto, that is where we are and that is where we will be. Lakini tulikutana kama wabunge wa Western na tulisema sisi pia tumezaa. Ndugu yako akizaa, wewe pia fanya nini? Zaa. Usingoje tutasomesha mtoto ya ndugu yako. Sisi pia tumezaa na tumesema vile tumezaa, this time running mate kutoka lazima atoke wapi? Western.
Lakini kama tunataka tuishi vizuri hapa Kenya, kama mnataka tutambuliwe vizuri hapa Kenya, hata kama tunaunga President William Ruto mkono, lazima tuunge yeye kupitia chama chetu cha ODM. Na mimi naunga mkono wale wanasema Deputy President atoke kwa ODM.
Mkoa wa Magharibi kwa ujumla itakuwa na 4 million registered voters. So we are going to be 4 million strong. Ikifika mwaka wa 2027, we want to determine the president of William Samoei Ruto. Na mwaka wa 2032, nataka sauti, mwaka wa 2032, mwaka wa 2032, mwaka wa 2032, kiti ya urais lazima ije hapa Western.
Ni nikisema MCA ni OD, MCA ni OD, MP ni OD, Governor ni OD, Women Rep ni OD, Senator ni OD, President tutazungumza tukubaliane ndio ikuwe hiyo ndani ya broad base. Sawa si sawa?
Na kama ni kwa ODM, vile tuko ODM na ODM tumesema tuko na presidential candidate, tukikosa president tuchukue nani? Deputy President. Tuko kule na Oparanya, huyo ndio candidate wetu kwa ODM.
We have always had, from the creation of ODM party in the year 2005, we have always had a presidential candidate. No, I'm being corrected here. I'm being corrected here. I'm being corrected here that we have. But we have always had Baba as our presidential candidate until his soul rest in peace. He died last year. But even as we enter into negotiations with other political parties, more so UDA, we want them to understand that any negotiation must be on equal basis. It will be on a 50-50 sharing formula.
Tuachane na hii mambo ya siasa ya sahihi ambayo leo uko hapa, kesho uko pale, so long as umepewa kitu.
Oparanya akikuwa Deputy President atakuwa karibu na mimi kushinda mtu mwingine ambaye ametoka kwa chama nyingine, ni mtu ya chama chetu. Si ni kweli hiyo? So tuungane ili tuende kuwinda pamoja. Tumeelewana hiyo?
Mheshimiwa Italanyi na wale wengine, Mheshimiwa SG, msiwe na wasiwasi. Sisi kama chama tunapanga chama, ndiposa tuhakikishe kwamba chama kimesimama. Kutakuwa na mabadiliko kidogo ambayo tutafanya, mambo ya ngazi. Kwa hivyo tutakapoyaleta mkubali, kwa sababu nataka tuhakikishe kwamba chama kimesimama imara.
We are in the broad-based government. We are going to negotiate to get into government. And as has been said here, the ODM party will get its share. Ile share ya ODM, any person who is an ODM person, iwe ni Oparanya, sisi tuko nyuma yake. Iwe ni Hassan Ali Joho, sisi tuko nyuma yake. Iwe ni Otuoma, sisi tuko nyuma yake. Iwe ni Simba Arati wa Deputy Party Line, tuko nyuma yake. Iwe ni Junet, tuko nyuma yake. Iwe ni Talani, tuko nyuma yake. All of us as an ODM family, we will go with the person who goes ahead, not minding the tribe, kwa sababu hao watu wote wamesimama na Raila miaka yote. Nimemaliza mambo yangu, niseme ya kwamba ODM power!
Huyo ndio candidate wetu kwa ODM. Na hiyo ndio mambo lazima tuseme wazi. Hey, sasa wa Mombasa wakiomba, wa Nyanza wakiomba, sisi wa Western pia tunafanya nini? Tunaomba. Ule atapewa yote ni wetu. Shida iko wapi? Itakuwa imekuja wapi? ODM.
No party will be inferior to the other.
And that must come out very clearly. And as we move into 2027, we as a political party, we ask for utmost good faith. That means we have to put all our cards on the table. And whoever will negotiate with some cards beneath the table, we will not accept.
Hatuwezi kusema ati sasa kwa sababu yeye anataka kuwa deputy president, sasa yeye ni Mluhya. Hapana, yeye ni mtu ya ODM. Mimi nitafurahi sana kama Ruto anaweza chukua Oparanya kama deputy president. Atakuwa amekamilisha ndoto ya baba ya kuwa mtu ya ODM, ako katika barabara na safari ya kukuwa rais ya Jamhuri ya Kenya.
Sisi kama ODM hakuna vile tutaenda uchaguzi bila kuongea na Mheshimiwa William Ruto. Sisi tunatoa mpaka rais, ndiposa tukubaliane na yeye. Kama anaenda urais, sisi tunabaki deputy. Kama anaamua kurudi deputy, sisi tunaenda urais. Hakuna story nyingine, lazima tukubaliane kama chama.
Na wale watu walikuwa sasa, huyu Oparanya ambaye sasa tunataka akuwe deputy president, si alikuwa deputy party leader ya ODM? Joho si alikuwa deputy party leader ya ODM? Mbadi si alikuwa chairman ya ODM? Sasa utasemaje ati ODM waliingia broad base kivyao?
Kwa hivyo mtu yeyote, Mheshimiwa Rais Ruto akiwa rais, sisi wana ODM tuko hapo kama deputy. Akiamua awachane naye akuje udeputy, sisi kama ODM tuko hapo kama urais. Na tumetoa hiyo funguo, hiyo funguo imetolewa katika poto yetu. Tafadhali hakikisha yule anahitaji, kijana, kama unataka MCA, unataka ubunge, women rep, ugavana, wewe weka mkuje mpambane na gavana Otuoma hapo katika chama, ama upambane na mimi kule Kisii.
Bottom line, ukue kwa nini? Power. Tusidanganye watu wetu. Hakuna chama hapa Kenya imehangaika kuliko chama cha ODM. Kutetea wananchi, kutetea wa Kenya, kuhakikisha ya kwamba haki imefanyika katika nchi yetu.
Two term. Two term. Wacha nione two term ya kila mtu. All right, asanteni sana. May God bless you.
Mwaka wa 2032, ndugu zangu, tunataka tuombe ndugu zetu wa mkoa wa Nyanza, ndugu zetu wa Bonde la Ufa, ndugu zetu kutoka Pwani na Nairobi waunge Western Region kutoa the presidency in 2032.
Tumekuwa kwa safari ya kwenda Canaan. Na kuambia tumenyeshewa kwa hiyo safari, tumepigwa vumbi kwa hiyo safari, watu wamekufa kwa hiyo safari, watu wamevunjwa miguu kwa hiyo safari. People have wounds and scars from that journey. Na sasa hii pia tuko safari ya kwenda Singapore, lakini lazima tupikie Canaan, lazima tuone Canaan na macho, kwa sababu baba alisema tuende Canaan. Hata tukienda Singapore lazima tupikitie Canaan tukienda Singapore.
Si nimeongea kama mzee? Si nimekuwa mfupi kama miniskirt? Si tumekubaliana? Narudisha kipaza sauti. Si mnipigie makofi.
Ruwere kuranga Raila, ruwereko. Ruwere, ruwere. Hapa tunachoma Raila na grupu yake yote. Nataka iishe na ishe kabisa na iende. Tutambui bwana Raila aliende, na sisi tunadhalilishwa na watoto wetu. ODM kwisha. ODM Western kwisha. ODM Western kwisha. Ruwere kuranga ODM, ruwereko. Ruwere, ruwere. ODM ungua uende na Gladys Wanga. Mimi pale tambua ODM.
Songa nyuma kidogo.
Umetusumbulia mtoto wetu.
Utasema utachoma wanahabari.
Fucking.
Songa nyuma.
Tuharibie mtoto wetu.
Songa nyuma kidogo.
Gladys nakwambia.
Utachoma
Angalia vile hiyo ODM inaungua.
Kwenda
Kwa heri, kwa heri, kwa heri ODM. Wachana na Sifuna. Wachana na Sifuna. Gladys, wachana na Sifuna. Wewe Mbadi, Mbadi wachana na Sifuna. Wewe Wandayi, Wandayi wachana na Sifuna. ODM kwa heri. Kwa heri ODM. Kwa heri. Kwa Kwaheri Western, kwaheri kabisa. Wewe Gladys, Gladys hauna adabu. Nasema nimekuchoma na huna amani na mimi. Gladys, wacha nikwambie, hautatuweza. Watu wa Western hautatuweza. Raundi hii tumepata kijana wetu na tumemalizana na wewe. ODM Western imeisha, na sitawahi vaa nguo ya ODM, na sitawahi vaa nguo yote ya ODM. ODM Western imeisha.